Amkeni, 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 amkeni bana, amkeni, amkeni bana. Wiki iliyopita hapa hapa kwenye UHead nilisema mimi kuhusiana na kusambaa kwa video zinazomuonyesha mwigizaji wa tamthilia moja hivi, si zile anazoonekana pia Mwijaku, namzungumzia Menina. Tusikitike kidogo jamani. Kuna video mbili na picha moja, mwanadada akiwa anaonekana msambwanda wote ule, bobobobo, bonge la ufa, yuko juu ya kitanda, anaonekana akiuchezesha msambwanda paku paku, tin tin paku paku, tin tin paku paku, tin tin paku paku, tin tin paku paku. Akajilaza kidunchu, akainuka na kwenda kubonyeza kidude cha kustop recording. Yani inaonekana chumbani alikuwa peke yake. Sasa video nyingine, bidada akajilaza kitandani, kwa mbali unaonekana mkono wa mzee baba mmoja akimshughulikia. Sura ya dada yetu inaonekana kabisa iki enjoy. Iki nini? Iki enjoy. Mara na kilamba kidole, macho yamemlegea. Sura na mikono ya huyo mzee baba ilikuwa imefichwa na kiimoji, ila anaonekana ni black kama mimi hivi. Wiki iliyopita katika kuuliza uliza sikupata jibu, ila swali kubwa ni nani alivujisha video hizo? Simu ya bidada iliibiwa au simu ya huyo mzee baba iliibiwa au waligombana wenyewe mzee baba akaamua kuvujisha? Kuna mengi hapo ndani yanasemekana semekana kwamba yalitokea. Kuna watu wanadai kwamba eti kodi ya milioni 3 ndiyo iliyosababisha na tukio hilo eti limetokea kwenye hoteli moja Zambia huko, na kuna watu wanadai kwamba eti bidada Menina ana boyfriend huku na huku huku na huku, wakagombana, boyfriend akapata hasira na kuvujisha. Lakini kuna wengine wanadai kwamba eti tukio hili limetinga polisi. Haya, ya, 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 ya. Na eti juzi Mwijaku akalala ndani, jana ndo akachomolewa. Aya, ya, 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 ya. Watu wanahoji imekuwaje kuwaje mzee baba Mwijaku anawekwa ndani akihusishwa na tukio la kuvuja kwa mivideo ya Menina. Yani sielewi elewi chochote. Mwijaku na Menina, yani mke wa Mwijaku na Menina ni mabinamu. Hapa hii connection inakuwaje kuwaje? Huku na huku, huku na huku, kuna sauti inasambaa sambaa huko kwenye mitandao, ni sauti ya mazungumzo yanayosemekana kuwa ni ya Menina na ya mwanaume mmoja hivi ambaye inavyoonekana huyo mzee baba alikuwa anamtishia tishia Menina kuvujisha. Menina analalamika, ushantia hasara nyingi sana wewe. We fanya vyovyote, lakini kesi nitakayokufungulia nikiona picha na video zangu, wewe mwanaume wewe mbaya wewe.
Halo.
Oh, sikusikii, si umekaa wapi? Mtandao unasumbua.
Hapana, mwanzo ulikuwa unanisikia, sasa hivi nahisi utakuwa unaendelea kunisikia. Sasa unisikii kivipi?
Au ndio unasemaje?
Wewe umeniambia kwamba mimi nimekula hasara, si ndio hivyo?
Eh.
Ehe, okay, asante. Nimekula hasara, nashukuru. Lakini sasa wewe si ni agent wa
Wewe hayo utamwambia baba yako hayo mambo bwana. Wewe
Yaani wewe kabla hujapeleka hizo picha kwa sijui kwa mimi ndio naenda polisi sasa hivi ninavyokuambia, naenda polisi.
Fanya sasa unanieleza ili uende. Sasa kama unaenda sasa mpaka uniambie.
Kwa sababu nakwambia hivi, wewe ukishaposti hivyo vitu, cha kwanza natafuta mwenye account, si unaelewa?
Sasa unaniambia ili Na ndio Na Sikiliza sasa, wewe unaniambia ya nini?
Atakayetafuta ni mwenye akaunti. Akishatafuta mwenye akaunti ataulizwa picha umezitoa wapi, ndipo mimi nitashikwa.
Sasa wewe sikiliza kitu kimoja sawa. Wewe unaongea mambo ya kikumbavu. Sasa kama unajua yote hayo unaongea iweje? Kaa utulie ni uone mfano. Sasa unaongea ongea ili iweje?
Sio kaa nitulie nione mfano. Nakwambia hivyo kwa sababu tayari ushaniingiza hasara nyingi.
Sasa
Sasa wewe bado unaendelea kunifanya mimi social of income, sio unaelewa?
sawa, ndo nasemaje, sikiliza kitu kimoja sawa. Ndio maana nakwambiaje, sikiliza sawa. Unajua wewe jaribu kutumia busara. Wewe umesema msomi si yuko chuo si nini. Sasa unaongea ongea mambo mengi ya kazi gani? Wewe kwa sababu umeshasema unajua utaratibu wa kufanya, sasa unaniambia mimi ili iwe.
Oho, mzee baba, kokote uliko, we sio mtu mzuri. Mambo gani hayo?
Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Mwijaku kwema bwana, wapi hiyo?
Kwema kwema. Niko mjini.
Ah, sasa mbona watu wanasema eti umeshikiliwa polisi, umeshikiliwa polisi. Kwa nini umeshikiliwa kwa ajili ya video za Menina? Eti Mwijaku. Mwijaku. Mwi.
You heard?